Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari alaani mauaji ya watu wapatao 65 yaliyofanywa na kundi la Boko Haram nchini kwake. Wakazi wa jimbo la California hapa Marekani waomboleza vifo vya watu watatu waliouawa Jumapili. Hujambo na karibu tena katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, fuatana nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa kuwa Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amelaani mauaji ya watu wapatao 65 yaliyofanywa na kundi la Boko Haram kaskazini magharibi mwa Nigeria mwishoni mwa wiki. Buhari ameamrisha majeshi ya nchi hiyo kuanza doria za angani na ardhini kuwatafuta wauaji hao. Mauaji hayo yalitokea wakati wa maziko katika jimbo la Borno Jumamosi. Ripoti zinasema awali Boko Haram waliua watu 21 katika eneo la makaburi na baadaye kugeukia watu waliokimbilia eneo hilo na kuua watu wengine kadhaa na kufanya idadi yaliyouawa kufikia 65. Afisa mmoja wa eneo hilo anasema huenda mauaji hayo ilikuwa kisasi cha kuuawa kwa Boko Haram 11 katika kijiji hicho wiki mbili zilizopita. Wiki iliyopita Nigeria iliadhimisha miaka 10 tangu kuibuka kwa kundi la Boko Haram ambalo limeua zaidi ya watu 30,000 na kusababisha mamilioni kukimbia makazi yao. Na Duniani Leo basi inatoa pole nyingi kwa watu wote walioathiriwa na mkasa huo. Tuangalie taarifa nyingine. Polisi katika jimbo la California hapa Marekani wanamtafuta mshukiwa wa pili katika shambulizi la bunduki lililoua watu watatu na kujeruhi wengine 15 Jumapili wakati wa tamasha la chakula. Polisi katika mji wa Gilroy wanasema walimpiga risasi na kumuua muuaji aliyefanya mashambulizi hayo baada ya kuingia katika eneo la tamasha hilo kwa kukata uzio kuepuka ulinzi. Baadhi ya watu waliokuwemo kwenye eneo hilo wanasema kulikuwa na mtu wa pili, lakini hakuna uhakika kama yeye alifyatua risasi. Mtoto mmoja wa miaka 6 ni miongoni mwa waliouawa. Shambulizi hilo limetokea wakati wa tamasha la chakula la siku tatu ambapo hufanyika mashindano ya kupika na muziki. Jumapili ilikuwa siku ya mwisho ya tamasha hilo ambalo huvutia watu wapatao 100,000 katika mji uliopo kiasi cha maili 80 kutoka mji wa San Francisco. Na huko DRC, shirika la chakula duniani WFP limesema lina mpango wa kuongeza chakula mara mbili zaidi kuwasaidia watu takriban 440,000 walioathiriwa na ugonjwa wa Ebola katika kipindi cha miezi 6 ijao huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msaada huo wa chakula una lengo la kutoa virutubisho zaidi kwa maelfu ya watu walioathiriwa na Ebola. Watu hao watapokea chakula kwa siku 28. WFP pia inasema operesheni hizo zitasaidia mashirika yanayofanya kazi kupambana na virusi hivyo vinavyoua kwa haraka na kufuatilia familia ambazo zimekuwa karibu na wagonjwa wa Ebola kuhakikisha hakuna kabisa tatizo la chakula. WFP imeeleza kuwa watakaonufaika na programu hii itawapasa kufika katika maeneo rasmi ya usambazaji wa chakula kila wiki kwa ajili ya kupata msaada huo. Mbali na programu hiyo, WFP ina mpango wa kuongeza shule za msingi katika njia ya kupata ushirikiano zaidi kutoka kwenye jumuiya mbalimbali DRC ambazo pia wanafunzi watapatiwa vyakula vyenye virutubisho. Idadi ya watoto watakaopatiwa chakula itapanda kutoka 17,000 hadi 70,000. Wachambuzi wa mambo wamepongeza mpango huo. Na habari nyingine, ujenzi wa mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji katika eneo la bonde la mto Rufiji nchini Tanzania umeelezwa kuwa moja ya vielelezo vya kwamba nchi za Afrika zinaweza kutekeleza miradi mikubwa kama hiyo yenyewe na hivyo jumuiya za kimataifa kutakiwa kuunga mkono juhudi za maendeleo barani humo. Mradi huo wa bwawa la umeme katika Stiegler's Gorge ulizinduliwa na Rais John Magufuli wa Tanzania mwishoni mwa wiki. Mwanahabari wetu kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Eneo la bonde la mto Rufiji, mahali ambapo mradi wa kufua umeme wa maji wa Rufiji umeanza kujengwa. Kampuni toka nchini Misri za Arab Contractors na El Sewed Electric ndizo zilizoshinda zabuni ya ujenzi wa mradi huu mkubwa utakaogharimu takriban dola bilioni 2.7. Rais wa Tanzania John Magufuli mwishoni mwa juma lililopita ameweka jiwe la msingi, ikimaanisha ujenzi kuanza rasmi.
Ndugu zangu waheshimiwa viongozi,
Katika hotuba yake amezungumzia umuhimu mkubwa wa nchi za Afrika kuaminiana na kushirikiana katika shughuli za maendeleo kama hii.
Katika kutafuta washirika kutusaidia fedha za kutekeleza, ambapo hakuna hata mmoja aliyejitokeza kutuunga mkono. Nilizungumza na aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia, akatutumia wataalamu, wakaja wakakaa na wataalamu wetu, tukaandaa terms of reference pamoja na feasibility study ya mwanzo, tukichukua rekodi za siku za nyuma zilizofanyika katika mradi huu. Na nimefurahi sana kuona kuwa fedha hizi zitalipwa kwa mkandarasi kutoka Misri ambao ni Waafrika wenzetu, na hii ni ishara kuwa sisi Waafrika tukiamua tunaweza.
Licha ya kuwapo upinzani kutoka kwa jumuiya za kimataifa kama UNESCO na taasisi kadhaa za uhifadhi ambazo hoja zake kuu ni uharibifu wa mazingira katika eneo la pori la Selous ambalo limetangazwa kama urithi wa dunia, Rais Magufuli ametaka maamuzi ya nchi za Afrika katika masuala yao kuheshimiwa.
Nyote mnafahamu kuwa mradi huu umekuwa ukikabiliwa na upinzani mkali kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Upinzani huo ulianza mara tu tulipotangaza uamuzi wa kuanza kutekeleza mradi huu mwezi Juni 2017. Katika kutafuta washirika kutusaidia fedha za kutekeleza, ambapo hakuna hata mmoja aliyejitokeza kutuunga mkono.
Uzalishaji wa megawati 2115 za umeme kutoka katika eneo hili ni mwanzo wa safari ya malengo ya Tanzania ya kuzalisha megawati 10,000 ifikapo mwaka 2025. Kutoka hapa katika eneo la bonde la mto Rufiji, mahali ambapo mradi mkubwa wa umeme unafanyika, mimi ni Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Maafisa wa Afghanistan wamesema mashambulizi ya bomu ya kutegwa kwenye gari na bunduki yameua watu 20 na kujeruhi 50 mjini Kabul. Maafisa wamesema wanajeshi wa Afghanistan wameokoa watu wasiopungua 85. Maafisa na watu walioshuhudia mashambulizi hayo wanasema washambuliaji wa kujitoa mhanga waliokuwa wamejihami kabisa walivamia sehemu kuliko na ofisi za vuguvugu la kisiasa la Afghanistan Green Trend AGT unaongozwa na aliyekuwa mkuu wa upelelezi Amrullah Saleh. Saleh pia ni naibu rais wa sasa Ashraf Ghani katika uchaguzi ujao. Shambulizi hilo limetokea masaa machache baada ya Ghani na Saleh kuhudhuria mkutano wa kisiasa mjini Kabul. Kiongozi wa upinzani nchini Russia Alexei Navalny ameruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kulazwa kwa kile kinachoshukiwa kuwa alikuwa amepewa sumu. Navalny alianza kuugua jana Jumapili usiku Julai 28 baada ya kuugua kile kimetajwa kwamba madhara ya kitu alichokula, akiwa na dalili za kuvimba usoni na ngozi kugeuka rangi na kufanana nyekundu. Daktari amesema mbunge huyo amepewa kemikali ya sumu ambaye haijatambuliwa. Wafuasi wake 12 waliokuwa wamejitokeza nje ya hospitali kumjulia hali wamekamatwa. Waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia tukio hilo nao wamekamatwa. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba mkuu wake wa ujasusi wa kitaifa Dan Coats amejiuzulu miaka miwili pekee baada ya kuteuliwa ofisini. Coats ameondoka baada ya mgogoro wa sera kila mara kati ya ofisi yake na White House. Katika ujumbe wa Twitter, Trump ameandika kwamba Coats atajiuzulu Agosti 15 na kumshukuru kwa huduma yake nzuri kwa nchi na kusema atamteua mwanachama wa Congress mwakilishi wa Texas Mrepublican ambaye ni mwaminifu kwa Trump, John Ratcliffe, kujaza nafasi hiyo. Trump amemtaja Ratcliffe, mwanasheria mstaafu nchini Marekani, kuwa mtu anayeheshimika sana na atakayeongozwa na kuhamasisha ukuu wa nchi anayoipenda. Na afisa wa serikali ya China ametoa wito kwa watu wa Hong Kong kupinga machafuko na kuwashutumu baadhi ya wanasiasa wa nchi za magharibi kwa kuchochea maandamano nchini humo. Yang Guang, msemaji wa baraza la mawaziri la Hong Kong na ofisi ya masuala ya mambo ya nje, pia amesisitiza kwamba serikali inaunga mkono mkurugenzi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam. Matamshi yake yanajiri kufuatia usiku wenye wasiwasi mkubwa nchini Hong Kong ambapo waandamanaji waliongezeka kwenye barabara za mjini na kukaidi maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia kwa kuwapiga mawe, huku polisi wakitumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kwa muda wa saa kadhaa kujaribu kuwatawanya. Maandamano makubwa yaliyochochewa na mswada wenye utata wa kupeleka China bara washukiwa wa uhalifu yanaendelea Hong Kong kwa muda wa miezi miwili sasa.
Naam, ulikuwa unaangalia habari za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa basi tukiwa tunaendelea na Duniani Leo, tuangalie taarifa zinazojiri huko Russia ambako viongozi wa nchi hiyo wiki iliyopita waliwahoji wanasiasa wanane wa upinzani baada ya kiongozi wao Alexei Navalny kuwekwa jela kwa siku 30. Upinzani umekuwa ukiandamana kupinga hatua ya kuwaondoa kwenye orodha ya kuwania uongozi wa mji mkuu Moscow wagombea huru kadhaa. Uchaguzi wa madiwani wa mji mkuu Moscow umepangwa kufanyika Septemba 8, huku wapinzani na wagombea huru wakiwania kudhibiti baraza la jiji la Moscow lenye madiwani 45 ambalo linaongozwa kwa muda mrefu na chama madarakani. Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Zlatica Hoke.
Upinzani ulifanya mkutano mkubwa wa hadhara Julai 20 na ulifanya mkutano mwingine mwishoni mwa juma ili kupinga hatua ya kuwakatalia wagombea huru 30 kushiriki uchaguzi wa madiwani. Afisa wanaosimamia uchaguzi wanasema wagombea hao walishindwa kukusanya saini za kutosha kutoka kwa wapiga kura ili waruhusiwe kushiriki uchaguzi. Wapinzani wa serikali ya Russia hawaonekani kabisa kwenye orodha wagombea wanaoruhusiwa kushiriki uchaguzi.
Tumekasirika kutokana na uvunjaji huu wa sheria. Serikali inazuia wagombea huru. Haiwezekani wagombea wote 30 wakose saini za kuwaunga mkono.
Kiongozi wa upinzani Alexei Navalny alikamatwa Jumatano iliyopita akiwa katika juhudi za kuzuia maandamano mengine yasitokee. Kukamatwa kwake kulifuatiwa na msururu wa uvamizi wa makazi ya wagombea. Uvamizi huo unahusiana na mikutano iliyofanyika nje ya ofisi za tume ya uchaguzi na madai ya vitisho vya vurugu dhidi ya maafisa wa uchaguzi. Wagombea wanane waliitishwa Alhamisi kujieleza kuhusu tukio hilo.
Hii ni njama ya kututia uoga, ni njama ya kuweka kikomo kwenye haki zetu za uchaguzi na kutugawanya pamoja na kutudhibiti. Hili hatutolikubali kamwe.
Mkuu wa tume ya uchaguzi Ella Pamfilova amewaambia wagombea walioondolewa kwenye orodha ya wagombea kwamba maandamano hayatobadili lolote.
Inaweza kuchukuliwa kama ni unyonge, lakini kulingana na sheria zilizoko hivi sasa, haiwezekani kila mtu aorodheshwe.
Mmoja wa wagombea waliokataliwa, mwanasheria anayepambana na ufisadi Lyubov Sobol, amesema upinzani hauna njia nyingine isipokuwa maandamano.
Tuko tayari kupambana kwa kutumia programu zetu za siasa, sera zetu katika uchaguzi. Hii ni haki tunayopewa na sheria, lakini haturuhusi kufanya hivyo. Majina yetu yamepigwa marufuku kwenye vituo vya kupiga kura, na hilo limefanywa kwa ukiukwaji mkubwa wa sheria. Imepelekea wakazi wa Moscow kutokuwa na njia nyingine isipokuwa kutetea haki zao za kuandamana.
Makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema mchakato wa kukagua saini haukuwa wa wazi na umeomba maafisa wa uchaguzi katika mji wa Moscow kuwaruhusu wagombea wote waliopata saini zinazohitajika kutoka kwa wapiga kura kushiriki uchaguzi au wakubali serikali itengwe kabisa na raia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi katika Duniani Leo. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Idi Ligongo ambaye hivi sasa yuko akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika michezo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari alaani mauaji ya watu wapatao 65 yaliyofanywa na kundi la Boko Haram nchini kwake. Wakazi wa jimbo la California hapa Marekani waomboleza vifo vya watu watatu waliouawa Jumapili. Shukrani sana. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tuelekee moja kwa moja mpaka huko Iran ambapo jeshi la nchi hiyo limetoa video na sauti inayoonyesha walinzi wake wakitoa onyo kwa meli ya kivita ya Uingereza wakati ilipoteka nyara meli ya mafuta yenye bendera ya Uingereza karibu na lango la bahari la Hormuz Julai 19. Makamanda wa Iran waliteka nyara meli yenye bendera ya Uingereza Stena Impero katika sehemu muhimu sana ya bahari kwa usafirishaji wa mafuta kote duniani, wiki mbili baada ya wanajeshi wa Uingereza kukamata meli ya mafuta ya Iran karibu na Gibraltar, wakishutumu Iran kwa kukiuka vikwazo dhidi ya Syria. Video inaonyesha meli hiyo inapokamatwa, walinzi wakishuka juu ya meli wakitoka kwenye helikopta, huku rekodi ya sauti ikiwa imeongezewa ukarabati. Video hiyo pia inaonyesha majibizano kati ya walinzi na meli ya kivita ya Uingereza wakati wa mgogoro uliotokea katikati ya mwezi Julai na uliohusisha meli ya mafuta ya British Heritage. Serikali ya Uingereza ilisema Julai 11 kwamba meli tatu za Iran zilijaribu kuzuia meli hiyo kupita sehemu hiyo ya Hormuz, lakini zikaacha baada ya kupata onyo kutoka kwa meli ya kivita ya Uingereza. Uingereza ilianza wiki iliyopita kutuma meli zake za kivita kusindikiza meli zake zote za mafuta zinazopita mlango wa Hormuz. Tuelekee hivi sasa moja kwa moja kwingineko duniani ambapo mtaalamu wa kilimo Lauren Godwin anataka watoto kukuza hamu zaidi ya kilimo cha maadili. Wakati mji mkuu wa Ghana unazidi kukua, maeneo ya kijani yanapungua na chakula cha haraka kinaanza kuwa ni cha kawaida. Godwin anawafundisha watoto mahali ambapo chakula chao kinatoka na jinsi ya kukizalisha wenyewe. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Stacy Knott anatuarifu zaidi katika habari hii inayosomwa hapa na Sunday Shomari kutoka chumba chetu cha habari.
Wakiwa katika moja ya maeneo machache ya kijani mjini Accra, watoto hutumia likizo yao ya shule kujifunza juu ya kilimo cha maadili na kuishi kwa afya njema. Ghana, kama miji mingine duniani, imekuwa na ongezeko kubwa la vyakula vinavyokaangwa na vya kuiva haraka kwenye migahawa ya chakula, ambapo imekuwa kawaida kote katika mji mkuu wa Accra, vyakula ambavyo vinahusishwa na matatizo ya kiafya. Lauren Godwin kutoka Marekani, ambaye alihamia nchini Ghana na kuanzisha kambi, anaona watoto hawa hasa katika miji hawajihusishi na vyanzo vya chakula chao.
I know that children need to be a part of this. This can't be a conversation that we just keep for adults.
Najua kwamba watoto wanatakiwa kuwa kwenye sehemu kama hii.
It can't be.
Huu hauwezi kuwa mjadala tunaofanya na watu wazima tu.
We're growing and we have our young people that are coming up.
Huwezi kuwa unajua.
It is so important for them to be exposed to this, and they need to know how food grows.
Tunakuwa na tunao vijana wetu wadogo wanakuja, ni muhimu walijue hili. Ni lazima wajue jinsi gani chakula kinazalishwa.
Mwezi wote wa Julai watoto wamekuwa wakijifunza kuhusu kilimo cha maadili, kuanzia mbolea na kutengeneza dawa za asili za kuua wadudu waharibifu.
I have been planting, germinating.
Nimekuwa nikipanda, kuotesha, kuvuna na pia wakati mwingine tunavuna baadhi ya mboga na kupeleka nyumbani.
Goodwin ana wasiwasi kuhusu lishe mbaya kwa jamii ya watu weusi. Kuelimisha watoto kuhusu nguvu ya mazao pia inaweza kuinua familia zao na jumuiya kubwa, anaeleza. Wazazi wanasema kambi hiyo inatoa elimu bora na inafurahisha watoto wao. Wamekuja kutoka kwenye kambi hiyo, wanataka kueleza ujuzi waliopata, amesema Mama Aziza Alta.
I think physically it's great, it's socially it's great, in terms of their understanding of nature and how things work and how things have a source and there's a cycle and you need to plant something and it grows and then you harvest it and this is how you do it, and you don't just go to the supermarket and buy things.
Nadhani kimwili ni nzuri, kijamii ni nzuri, kwa upande wa uelewa wao wa asili, jinsi mambo yanavyofanya kazi na kujua wanapotoka. Unahitaji kupanda kitu na kikakua, halafu ukavuna.
It actually comes, that thinking process and buy things, it actually comes, that thinking process.
Hivi ndivyo wanavyofanya, sio wanakwenda kwenye maduka na kununua vitu. Ni utaratibu huo wa kufikiria.
Goodwin ana matumaini kwamba mbegu ambazo kambi hiyo imezipanda hii leo zitawashawishi waliokuwepo kambini kurudi tena katika miaka ya baadaye na kuwa viongozi wa harakati hizo. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani sana Shomari kwa taarifa hiyo ya maadili ya kilimo ambayo ama kwa hakika inafundisha watoto kujua mahali chakula chao kinapotoka. Wakati huo huo, wakulima nchini Nigeria wanatumia teknolojia katika kilimo inayojulikana kama aeroponics, ambapo mimea hupandwa katika maeneo yenye hewa ya unyevu. Mbinu ya kilimo hicho haijulikani sana Nigeria, lakini wale wanaojihusisha nayo wanataka kuifanya iwe maarufu zaidi. Timothy Obiezu anaripoti kutoka Abeokuta kwamba mbinu hiyo ya kilimo ni muhimu katika nchi ambayo vurugu na jangwa vimesababisha maeneo mengi ya mashamba kutotumika. Aida Isa anasoma ripoti hii.
Samson Ogbole anajulikana sana Nigeria kama mkulima mwenye akili. Wako katika mpango wa kuhakikisha chakula kipo Nigeria mwaka mzima.
Because we are the one controlling everything that the plant requires, we are not depending on season.
Kwa sababu sisi ndio tunaodhibiti kila kitu kinachohitajika katika mmea, hatutegemei majira.
So it's no longer seasonal farming. It is just farming any time of the year, meaning you can plant any time of the year, we can harvest any time of the year, any time of the year.
Kwa hiyo hakuna tena kilimo cha kipindi. Ni kilimo wakati wote kwa mwaka. Inamaanisha tunaweza kupanda muda wowote wa mwaka na tunaweza kuvuna wakati wowote kwa mwaka.
Lakini kulikuwa na changamoto wakati tulipoanza kilimo hichi.
We are called wizards, demons, that we are doing something unnatural.
Tulikuwa tunaitwa washirikina, mashetani, kwamba tunafanya kitu kisicho asilia.
So it took a whole lot to try to convince people that there is nothing demonic about what we are doing.
Kwa hiyo ilituchukua muda mrefu kujaribu kuwashawishi watu kwamba hakuna kitu cha kishetani kuhusu kile tunachokifanya.
Ni karibu hekari milioni 30 za mashamba ya Nigeria yanalimwa, badala yake hekari 78.5 milioni zinazohitajika kuhakikisha usalama wa chakula. Ghasia za kikabila ziliongezeka. Uasi ni miongoni mwa sababu zilizosababisha ardhi kupotea au kutolimwa. Ni asilimia 49 tu ya ardhi inayolimwa ndiyo ina rutuba, hali inayotia wasiwasi wakulima wa kitamaduni kama vile Abubakar Karim.
I don't have any other place that I will go and be farming apart.
Sina mahali pengine ninapoweza kwenda kulima zaidi ya hapa, na hapa pia ardhi tayari haina rutuba.
And here already the land has get weak. We just dey manage it for us not to stay like that.
Tunaitumia tu kwa ajili yetu ili isibaki bila kulimwa.
Stay like that.
Lakini wakulima wanaotumia kilimo cha aeroponics kama vile Ogbole wanatarajia kufanya vizuri kwa kutumia mbinu mpya za kilimo. Kilimo chao maarufu kama smart farm hakihitaji madawa ya kupuliza wadudu. Virutubisho vya mimea viko katika mfumo mzima wa kilimo na inaongeza uzalishaji.
One very good thing that's actually very important.
Kitu kimoja kizuri ambacho ni muhimu sana ni pale unapotumia kwa viazi mbatata au mihogo, unagundua kwamba unaweza kuongeza uzalishaji zaidi utakaotumia nje. Kwa hiyo ni moja ya teknolojia ambazo tunaweza kuzihamasisha.
Idara ya kilimo ya Nigeria inachangia asilimia 40 ya uchumi. Serikali inataka kupanua asilimia hizi, lakini wakulima wa Nigeria wana uzoefu wa kujua mbinu za kuongeza uzalishaji na hawana mbegu za hali ya juu kuhakikishia mavuno bora. Wakulima wanaotumia teknolojia mpya kama vile Ogbole wanayo njia mbadala. Aida Isa, Sauti ya America, Washington.
Haya basi, mtazamaji, kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba tutakuwa na dawati la michezo na Idi Ligongo yuko tayari kabisa. Na Idi, lipi umetuandalia siku ya leo katika michezo?
Mary Mgawe, ni kwamba mambo mengi yanaendelea katika michezo hivi sasa, lakini kama unavyofahamu katika kipindi kirefu za sasa hivi masuala ya kuvunja rekodi mbalimbali za mashindano ya riadha imekuwa ni jambo ambalo ni nadra sana, na kama unavyofahamu kwamba yule mkimbiaji wa kasi kuliko wote duniani Usain Bolt sasa hivi hashiriki, kwa hiyo swala hilo limekuwa ni tata kidogo. Sasa leo tunaangalia hivyo, ni kwamba mshindi katika Olimpiki katika mbio za mita 400 za kuruka vihunzi Dalila Mohamed ameweka rekodi mpya katika mbio hizo kwa kukimbia kwa sekunde 52 na nukta 20, mbio ambazo zimefanyika hapa Marekani kukiwa na mvua kali. Rekodi hiyo aliiweka katika mashindano ya kitaifa ya Marekani, wakati rekodi ya juu ilikuwa ya mwanariadha kutoka nchini Russia Yulia Pechonkina alipokimbia kwa sekunde 52.34, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2013. Sasa katika mbio hizo Sydney McLaughlin alishika nafasi ya pili kwa kukimbia sekunde 52.88, huku Ashley Spencer akishika nafasi ya tatu kwa kukimbia sekunde 53.11. Katika mbio iliyopita ya Olimpiki jijini Rio de Janeiro, Brazil mwaka 2016, Dalila Muhammad alishika sekunde 53.13 katika uwanja wa Olympic na kuandikisha rekodi hiyo. Sasa basi, kombe la dunia la watu wasio na makazi limeanza katika mji wa Cardiff, Wales, Uingereza, ambapo wachezaji takriban 500 kutoka nchi karibu 50 watashindana katika soka ndani ya wiki nzima. Mashindano hayo yakiwa ni ya 17. Mchezo wa ufunguzi ulichezwa baina ya wenyeji Wales na Denmark, ambapo matokeo yalikuwa ni sare ya goli 6-6. Ufaransa ilichuana na Hungary na kupata ushindi wa goli 5-4 katika mchezo wao wa kwanza, huku Mexico ikifanya maangamizi kwa Switzerland kwa ushindi wa goli 10-2. Katika mashindano ya wanaume, timu takriban 44 zimeunda makundi manane, huku timu tatu za juu kutoka kila kundi zitasonga mbele katika hatua ya mtoano. Kwa upande wa wanawake kuna timu 16 ambapo katika makundi mawili yaliyoundwa ni timu nne za juu zitasonga mbele kwa hatua ya fainali na mtoano na kujua nani kabisa anaweza kutoa kombe hilo. Na mwanamitindo nguli wa Uingereza supermodel Naomi Campbell alitoa ujumbe kwa vijana kujituma alipotembelea nchini Senegal katika kituo cha kufundishia mchezo wa kikapu ama basketball cha Said. Aliwaambia vijana hao kuwa kujituma ndiyo njia pekee ya kufikia mafanikio yao katika jambo lolote lile ambalo wanafanya. Ziara yake ilikuwa ni sehemu ya kutoa motisha, ikiwa ni sehemu ya mkutano wa Hope ulioandaliwa na taasisi ya Said ambayo ni mradi wa kufundisha wachezaji wachanga wa basketball nchini Senegal. Alikutana nao katika makumbusho ya ustaarabu wa watu weusi mjini Dakar, ambapo wachezaji walimuuliza maswali yoyote waliotaka mwanamitindo huyo kuyajibu. Said imekuwa ikifanya kazi katika eneo hilo kwa miaka takribani 17 katika kutoa mafundisho mbalimbali ya mchezo wa basketball. Basi ni hayo Mary Mgawe ndiyo tuliokuletea kwa siku hii ya leo, na kama ulivyosikia ni kwamba Muhammad ameandikisha rekodi hiyo. Tusubiri, maanake ni mwakani tu Olimpiki inarejea tena, tuone mambo yatakwendaje. Shukran kwa kuwa nami. Turejee kwako Mary Mgawe kwa kukamilisha Duniani Leo.
Shukrani Idi Ligongo. Basi ndio tunakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Naitwa Mary Mgawe, asante sana.